Yaani Eto'o kuna namna ambavyo anataka kwamba mafanikio mengi ya Kameruni yaletwe na wazawa. Sasa yeye anaangalia ni watu gani ambao wanatakiwa waende kuipa timu mafanikio pasipo kuangalia uwezo wao. Kama kitu kingine nitakuwa nakumbuka, nitakuwa siko vizuri, ni namna pia kocha yule ambaye alikuwa anaifundisha timu ya taifa ya Kameruni alivyoondoka na huyu hapa kocha kwenda kuwekwa. Kama utakumbuka, serikali ilitaka kuingilia kati kwamba bwana, hapana, huyu kocha sisi ndio tuliomwajiri na sisi ndio tuliomleta na tukawa tunamlipa. Amefanya kazi vizuri na ameiwezesha timu imeshika nafasi ya tatu kwenye michuano ya AFCON ya 2021 ambayo ilifanyika nyumbani na tukashuhudia mfungaji bora akiwa ni Mkameruni, unamsemea Vincent Aboubakar, na watu wengi walikuwa wanampenda, lakini kocha tazama, rais wa Kameruni wa shirikisho la soka la Kameruni Samuel Eto'o akasema hapana bwana, mimi ndo kiongozi wa shirikisho la soka la Kameruni, naona kwa huyu kocha asante, tuseme asante, namweka huyu hapa. Kamweka mwana maji anampalia sasa, yani anamzidi. Kingine nilichosema ushikaji bwana ni katika swala hata selection ya wachezaji. Unajua kuna kipindi kijana wa Samuel Eto'o aliteuliwa kwenye zile timu za taifa za vijana, lakini uwezo wake ukiangalia ilikuwa mwana sana. Kibe tunampata ule alikuwa mweupe sana.
Kwamba alikuwa mweupe.
After alikuwa kwenye timu ya taifa ya vijana ya Kameruni under 17 nakumbuka. Na kingine, angalia Mbappe alivyokataliwa kutoka kwenda kwenye timu ya taifa mpaka baba yake akamchukua akampeleka Monaco.
Pale Kameruni.
Kwenye akademi ya Monaco akamkubali. Kweli Mbappe huyu ambao tunamshuhudia sasa ndio timu ya taifa ya Kameruni alimkataa? Yaani tunataka tujiulize tu hapo. Kwa hiyo kuna namna pia hata selection za wachezaji. Tunakumbuka Eric Choupo-Moting, mchezaji ambaye anacheza sasa hivi ndani ya klabu ya Bayern Munich akiwa anachezea PSG. Utakumbuka namna gani ambavyo coach, yani kuanzia rais mwenyewe wa shirikisho la soka la Kameruni Samuel Eto'o, tunafahamu yule ni mshikaji wake, alikuwa anampambania apate namba timu ya taifa. Kocha akasema hapana, mimi huyu naona ni mchezaji wa kawaida. Kingine nizamu, mimi naona mchezaji ambaye naweza nikaenda naye ni Vincent Aboubakar, lakini unaona kuna watu walikuwa wanashawishi huyu ndio uende naye na Vincent Aboubakar muweke pembeni. Hivyo ni vitu ambavyo viko pale ndani ya Kameruni, na sio Kameruni tu, huenda hata kwenye siasa la soka la barani Afrika vinavitafuna sana timu nyingi za Afrika. Kuna vitu kama hivyo pia tumesikia vikitokea Nigeria, tumesikia vikitokea Ghana.